Sasa wewe msanii, wewe una focus gani kwa hii maisha kulingana na vile unaiona?
Maisha ni kupambana vile iko. Mwanaume mzuri akipata mjengo anaenda, akipata usoja anaenda. Mwanaume mwenye hana akili ni mwenye anaweza anza kuibia mbogi yake nini. Hiyo life ndio mbaya. Utaend up umejidharau, give up maisha, achana nayo. Sometimes pia polisi ama serikali iko na mkono mrefu, utapigwa baridi.
Sasa wewe vile uko hivyo, nikikuuliza, wasanii wenzako huku Joyland wako ama hauna wasanii wenzako huku?
Joyland wako, lakini sasa unajua Joyland ni mtaa yenye umefika, yani ni mtaa mkubwa, ni mtaa yani wa masosi yani. Unakuta msee ako na talent lakini kuna vile haizi saidika, haizi pata sponsorship no. Anaenda hapo akigive up, anaingilia madawa ya kulevya sasa ana give up na maisha hivyo, unakuta wengine machokora huko. Sasa ana give up. Kwanza ukiona hao machokora, chokora wengi wanakuwa na talent. Ukisikia maartist wengi walikuwa machokora, sasa ndio wanawika kuwika the lake of Okonko.
Oh, kwa hivyo wewe ni msanii Makoka.
Inaitwa Bad Boy Ken, Bad Boy 254.
Bad Boy 254. Lakini Makoka ilikuwa jina yako ukiwa mdogo.
Nikiwa mdogo ndio jina nimepewa.
Okay, haswa ukituelezea tu kwa ufupi, uko na nyimbo ngapi zenye umetoa?
Nyimbo ziko mingi. Juu mimi before ngoma ziko mingi. Unaweza share kwa Instagram yangu, utapata hapo mavocality, vitu mingi saa uangalia
Vocality. Okay, kwa ufupi tu hebu nipatie nitajie matatu ambazo message tu, kutaja tu, unataja tu wimbo na hii message yake ni hii. Hii kama ni ufisadi, unasema hii inazungumzia ufisadi na wimbo ndio hii.
Song ya kwanza nilianza kuchachisha nikiwa mdogo.
Taja tu nyimbo fulani.
Na mimi nilikuwa inaitwa Nakula Vyangu.
Nakula vyangu.
Juu hiyo ngoma ilikuwa inamaanisha mi naweza jitegemea, nikule tu vyangu, juu sasa ukitegemea binadamu anakutoka. Saa hiyo ndio song ya kwanza.
Sasa inabidi ung'ang'ane yako.
Ya kwanza.
Na vyangu. Huyu ngoma ya pili.
Ngoma ya pili nilikaa nikaona maisha inanipeleka babaya after ku drop out of school. Nikaona maisha ni ngori, it's better tu msee akunywe sumu. Nikasema maisha ni ngumu, it's better kunywa sumu.
Maisha ni ngumu.
Hiyo ndio kabisa.
Maisha ni ngumu, ni heri ni kunywa sumu. So wewe una advice watu wa kunywa sumu maisha ikiwa ngumu?
Sio hivyo, hiyo ilikuwa naongelea mimi juu ile juu ilinifikia mwisho. Ile about is what about me.
Okay, hiyo ni na kunywa sumu hiyo.
Yeah.
Wimbo wa tatu.
Namba tatu ni kuchachisha after nimeshika grade 2 saa at least nilikuwa tu sawa, nikaona wacha tufike mtaani nikutane na mavijana na madem rende yetu kuchachisha ni ile kucelebrate pamoja, kujienjoy. Yani nikaona wacha tu niekelee at least nijienjoy juu hiyo maisha ilikuwa imenipiga chenga hapo nyuma. Sasa nikaona tu wacha niachilie ngoma.
Hiyo ngoma inaitwa namna gani?
Kuchachisha,
Kuchachisha. Kuchachisha umesema ni kufanya nini?
kujienjoy.
Kujienjoy, yani sasa kujipa raha. Hiyo ni wimbo wa tatu, si ndio? Wimbo wa nne?
Namba nne is about poverty.
Umaskini. Umaskini.
Poverty cause mtu kama mimi siwezi sema ati mimi ni maskini sana na siwezi sema mimi ni tajiri pia.
Uko katikati.
Na juu niko katikati na hiyo maisha ya umaskini nimeyapitia mbaya. Nakumbuka nikiwa mtoi, hiyo mambo ya school primary kwa na kinyasa imetoboka nyuma bana. Maisha ni ngori bana. Sasa nikaona hiyo poverty itaendelea kukua, itaanza kukua na tutaiacha ikiendelea kukua juu ukiangalia hata nchi yetu kuna kabila mbili kati ya maskini na matajiri. Sasa mimi nikaona ni sawa.
Bridging the gap between the poor and the rich.
Yeah.
Yaani kuna maskini na kuna matajiri, si ndio? Naona bwana Makoka kama 254. Noma, si ndio? Sasa hizo hiyo naona wewe kabisa. Unaweza kutuambia nini? Zia tu.
Sai mi kitu naweza sema Sajaki ni bless ana talent Nairobi, Mombasa, Kishagi, mpaka kwa wale waoche mwenye hajiwezi tu anaweza nitafuta na tunaenda kumsaidia. Mimi sisema najiweza sana, lakini kuna vile naweza msaidia pia at least aonekane kidogo.
Okay.
Najua moja ni nguvu yani, unajua.
Haya, moja ni nguvu, moja ni nguvu. Okay, sawa. Hebu nichapie tu mstari mmoja kidogo tu alafu tumalize hii maneno.
Acha nikuwekee beat basi.
Ah, weka beat eh. Alafu uchape muziki. Huyo ni Badboy 254 akituwakilisha kwenye Cytonn yetu. Anataka kutuwekea beats zake kidogo, angalau tusikie yeye miziki zake zinaendelea namna gani. Huyu ni kijana mdogo ambaye tunataka tumpige support, tumpatie usaidizi aweze kusaidika na kipawa yake iweze kuendelea mbele, na hiyo itakuwa sawa. Huyo ni Badboy anatutolea mziki na beats. Acha tusikie, ndio huyo Badboy 254, karibu.
254. Yeah, yeah. Yeah. Roka mpaka ola uko jinsi. Wanadai ako kiki mistari anakoka na chachisha bado hata hivyo bado anamaliza wanakatisha wanakuja kukangisha simu najua bado mi namaliza mistari kali ile kali kali waje ujijali mimi baba ya mademu wanadai mimi mama ya usije ukasa kwenye za randi yao mimi niko nao chiki ureda ngine wanadai mi ni celeb lakini my own mi sinanga do bado niko shoni na meki mado malaka na stop wajipiga na vidole tukachane mpaka uko Mangware ukazifanya mpaka teka nikishale ninakumbuka nikiishi Ungwaro bila tugodoro lala kwa mtaro bila malambaro nina niko stari niko chika ni isharo king round hii bana nimeshika step bado niko mama bebu wanakadi na step wanasema nimecheka.
Sawa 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 bwana Badboy 254, hiyo ni sawa kabisa. Naona iko jaribu, naona hata kuna wasanii wengine utaweza kuungana nao ucheze nao muziki na bila shaka utaweza kufanikiwa uende mbele. Kwa hivyo hiyo iko sawa. Nashukuru sana bwana. Nashukuru bwana, nashukuru sana bwana Makoka 254, hiyo iko sawa kabisa. Pamoja pamoja, si ndio? Iko sawa.